Kwa nini dawa ya Azuma sio dawa sahihi kwa matibabu ya ugonjwa wa UTI? Je, unapata maumivu wakati wa kukojoa, unakojoa mara kwa mara au unaona damu kwenye mkojo? Umepima na umeambiwa una UTI na unafikiria kutumia Azuma. Ngoja kwanza usitumie. Leo nitakuelezea kwa nini sio dawa sahihi kwa matibabu ya ugonjwa wa UTI. UTI au maambukizi ya njia ya mkojo ni tatizo linalosumbua watu wengi, hasa wanawake. Na kwa sababu wengi wanataka kupona haraka, mara nyingi watu huanza kutumia dawa bila kujua kama inafaa au la. Moja ya dawa ambazo watu hutumia kimakosa ni Azuma au jina lake la kitaalamu huitwa azithromycin. Lakini kwa nini hii siyo dawa sahihi kwa matibabu ya ugonjwa wa UTI? Sababu ya kwanza, haifanyi kazi vizuri kwa bakteria wengi wanaosababisha ugonjwa wa UTI. UTI husababishwa na bakteria kama Escherichia coli, yani E. coli, Klebsiella na Proteus. Dawa kama nitrofurantoin, trimethoprim plus sulfamethoxazole na ciprofloxacin zina uwezo mkubwa wa kuwaua bakteria hawa. Azithromycin kwa upande mwingine haina nguvu dhidi yao. Hii ina maana kwamba hata ukinywa Azuma hauwezi kupona UTI. Maambukizi hayo bado yatakuwa yanaendelea. Sababu ya pili, haikusanyiki kwa kiwango cha kutosha kwenye njia ya mkojo. Ili dawa iwe na ufanisi mkubwa katika kutibu ugonjwa wa UTI, inapaswa kufika kwa wingi kwenye njia ya mkojo ambako bakteria wapo. Dawa kama nitrofurantoin na ciprofloxacin zinajilipikiza moja kwa moja kwenye njia ya mkojo, ndio maana zinafaa kwa UTI. Azithromycin haiwezi kufanya hivyo, inafanya kazi zaidi kwenye mapafu, ngozi na sehemu za siri, lakini sio kwenye kibofu cha mkojo. Sababu ya tatu, inaweza kusababisha usugu wa bakteria kwa dawa, yani bacterial resistance. Hii ni hatari kubwa. Unapotumia dawa kwa ugonjwa usio sahihi, bakteria wanajifunza jinsi ya kuipinga dawa na baadaye hata dawa sahihi haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ukianza na Azuma bila sababu ya msingi, unazalisha UTI sugu ambayo inaweza kugoma kupona hata kwa dawa kali. Kumbuka, UTI isipotibiwa kwa dawa sahihi inaweza kuenea hadi kwenye figo, hali inayoitwa pyelonephritis. Hili ni tatizo kubwa ambalo linaweza kusababisha maumivu makali, homa na hata kushindwa kwa figo. Ukitumia Azuma badala ya dawa sahihi, unaongeza hatari ya maambukizi haya kusambaa. Kwa hiyo rafiki yangu, kama una UTI, usikimbilie Azuma, tafuta tiba sahihi kwa kufanya kipimo cha mkojo ili daktari ajue dawa gani inafaa. Kumbuka, tiba bora huanza na uchunguzi sahihi. Kama unataka kujifunza zaidi kuhusu afya yako kwenye YouTube channel ya Dr. Rafiki, lakini pia kama unahitaji ushauri wa kitaalamu unaweza kuwasiliana nami. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikutakie afya njema. Hadi kwa wakati mwingine, bye bye.